Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, kanisa la Mungu Tanzania. Kwanza nawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Mimi kwa majina ninaitwa Mchungaji Yohana Kondo Saidi wa Serengeti. Niko Serengeti, mkoa wa Mara. Jambo ambalo nitaka kuzungumza wakati huu ni kuhusiana na swala linaloendelea katika nchi yetu ya Tanzania, hasa swala hili la kufungiwa kwa wenzetu, mchungaji na askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima na makanisa yote yaliyo chini yake wamefungiwa kwa sababu ambazo bado hazijulikani au kwa sababu ambazo bado hazijafahamika sawa sawa. Lakini kwa upande wangu mimi kama mchungaji na mtu ambaye ninaipenda kazi ya Bwana, jambo hili ninalilaani sana, kwa sababu unapowazuia watu kukusanyika, unazuia unawanyima haki yao, haki ambayo Mungu aliruhusu waifanye, haki ambayo Mungu alisema ifanyike. Kwenye kitabu cha Waebrania Biblia inasema, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kama wengine wanakusanyika, basi waacheni na wao pia wakusanyike wamwabudu Mungu. Swala hili kwamba kwa sababu ya mchungaji wao kusema maneno ambayo yamepelekea huduma kufungwa, hivi hawa watu, kwa sababu nimesikia taarifa iliyopo kwamba Askofu Gwajima ana matawi zaidi ya 2000 Tanzania na ana waumini zaidi ya milioni 3. Hivi hawa milioni 3 wote mnawazuia kuabudu kwa sababu ambazo pengine mchungaji wao au askofu wao amezizungumza au ameziongea? Kwangu hili si sawa. Waacheni watu wa Mungu wamwabudu Mungu, achieni watu wakusanyike wakamuombe Mungu kwa kila mmoja sawasawa na imani yake. Ninalaani sana na ninaomba nitoe ushauri kwa serikali yetu ya Tanzania na kwa vyombo husika. Waachieni, lifungulieni kanisa la Ufufuo na Uzima, waachieni wakamwabudu Mungu. Na watakapomwabudu Mungu, hayo mambo mengine kama ninataka kumshughulikia huyo askofu wake au askofu wao, basi mshughulikieni kulingana na mujibu wa sheria. Lakini kufungia huduma, jambo hili haliko sawa, na yeyote anayempenda Mungu anapaswa kulikemea vikali sana. Kwa hiyo ninaungana na watumishi wa Mungu wengine wa kweli, wenye moyo na wenye upendo wa dhati juu ya kazi ya Mungu. Nilimuona mzee wa upako akikemea pia, akisema si sawa, na mimi naungana pia nasema jambo hili haliko sawa na tunalikataa kabisa kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana kanisa la Tanzania, mbarikiwe na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ufufuo na Uzima tunawaombea na Mungu atasimama. Amen.